Jambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza, kwa kuwa ukibonyeza button hilo la alama la kengele utakuwa unapata notification wakati wowote tunapotoa taarifa. Naam, bila kuponda muda, kama kawaida, habari zetu tutazianzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Nord Kivu na Sud Kivu, hata maeneo mengine ambapo kunaendelea kudhihirishwa usalama mdogo ambao unaoendelea. Usalama huo mdogo unasababishwa na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha, kundi la AFC na inayokabiliana vikali na jeshi la taifa linaloungwa mkono na jeshi la Burundi pamoja na Wazalendo. Habari zetu moja kwa moja tutazianzia kwa yale ambayo yameweza kutangazwa na Bwana Fayulu. Pia tutakuambia mkutano wa Babembe huko Fizi ambao ulikuwa unalenga kujiunga na AFC na kile ambacho wameweza kuamua katika mkutano huo. Na tutakupeleka kwenye uwanja wa mapambano tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa huko kwenye shamba la vita. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa kamili. Leo hii ni tarehe 3 mwezi ni wa 6 mwaka ni wa 2025. Habari zetu bila kuponda muda tutaanzia kwa kile ambacho amekiongea Martin Fayulu. Martin Fayulu ambaye alikuwa mgombeaji wa kiti cha urais mnamo uchaguzi uliopita, akigombea kiti cha urais akiwa katika chama pinzani ambayo alikuwa anagombea kiti hicho pamoja na rais mteule Bwana Felix Antoine Tshisekedi na pamoja na Moise Katumbi Chapwe. Baada ya kuanguka wao waliendelea na vyama vya upinzani. Martin Fayulu ameweza kutoa mwito kwa Kabila ama kuambia Kabila maneno yafuatao. Amemwambia kutoka mjini Goma. Hayo ndiyo ametangaza. Amemwambia kumbuka ya kwamba mjini Goma umetekwa na waasi wa Rwanda, ambapo M23 yeye amesema kwamba ni jeshi la Rwanda ambalo lilipovamia nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kuyadhibiti maeneo kadhaa mkiwemo mji wa Goma ambapo anapopatikana Bwana Kabila Kabange Joseph aliyekuwa rais wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa leo, ambaye anapatikana kwenye kundi la waasi, ambapo serikali ya Kongo inalitambua kundi hili la waasi kama magaidi. Kabila kujipata Goma ni baada ya kuwa ameweza kuwa alikuwa akikimbia nchi kwa miaka kadhaa na amerejea na kurejea kujiunga na kundi hili la waasi wa M23. Baada ya kujiunga na kundi hili ilikuwa ni baada ya yeye kutolewa kinga ambalo lilikuwa amekubaliwa na sheria kulingana na yale ambao walikuwa na mshitaka. Mahakama ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo iliona ya kwamba ni vizuri Bwana Kabila Kabange aweze kutolewa mamlaka ama kinga.
Na yeye baada ya kujipata hapa mjini Goma, Bwana Fayulu leo ameweza kuvunja kunyenyekea na akasema ya kwamba haraka iwezekanavyo Kabila utoke katika mji wa Goma, kwa kuwa mji huo uko mikononi mwa waasi wa kimataifa ambao wametoka Rwanda. Haya ndiyo yameweza kutangazwa na Bwana Martin Fayulu, ambapo wengi walikuwa wanafikiria wenda ataweza kujiunga na huyu rais mstaafu Kabila Kabange ambayo anajipata kwenye kundi la waasi. Kiongozi wa Lamuka pia aomba Kabila kuongea na raia na kutoka mji wa Goma. Fayulu ameweza kuambia Kabila na Nangaa kuwa waache kupeana nchi katika mikononi mwa waasi ambao wanataka kumiliki ardhi ya Kongo. Amewakumbusha ya kwamba wakumbuke ya kwamba waliwahi kuwa viongozi wa nchi hii, kwa hivyo anawashauri kutokupeana nchi na kuacha haya mambo mabaya ambao wanaoyatendea Wakongomani. Kumbuke ya kwamba huyu Kabila aliwahi kuiongoza nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa muda wa miaka 18. Leo amejipata kwenye kundi la waasi. Kwa hivyo Bwana Fayulu anawashauri akiwaambia wakiwemo na Bwana Corneille Nangaa kuwa wakumbuke, kwani siku moja waliwahi kuwa viongozi wa nchi hii na kutetea taifa hili la Wakongomani. Kwa sasa anawachukulia kama wasaliti ambao wanataka kuipeana nchi kwenye mikono ya maadui wanaopigana na wale ambao wanawaunga mkono wasioonekana kwa macho, lakini ambapo wanafanya kazi pamoja na makundi haya yanayomiliki silaha. Haya ndiyo Bwana Rais Bwana Fayulu tafadhali ameweza kutangaza. Ikumbuke ya kwamba Corneille Nangaa ndiye mkuu wa chama cha AFC, ambapo naye alikuwa kiongozi humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kwamba huyu alikuwa akiongoza tume la uchaguzi CENI hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Baada yake kutoka katika chama hiki ama katika uongozi wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ameweza kuenda na baadaye siku moja akatangaza kuwa ameanzisha chama cha AFC ambapo alikianzia huko nchini Kenya, Nairobi. Baada yake kutangaza hayo, ameweza kuja na kujiunga na kundi la waasi wa M23. Na kuna habari zinasema ya kwamba yeye Corneille Nangaa kwa sasa baada ya Kabila kufika ataendelea kuwa coordinator, lakini mkuu wa chama atakuwa Rais Kabila Kabange Joseph. Hayo ni habari za ndani. Hivi karibu mtakuja kuona mabadiliko na kutangaza kuwa mambo yataenda hivyo. Tukirudi huko Sud Kivu, Force Bendera, wa China watatu wameweza kuuawa na watu ambao wanaomiliki silaha. Wa China hawa ikumbuke ya kwamba walikuwa huko wakifanya kazi ya kuchimba madini. Hawa wa China wote wameweza kuuawa na watu wasiojulikana wanaomiliki silaha. Lakini upande wa serikali haujaongea chochote kuhusu kifo hiki cha Wachina hawa watatu ambao wameweza kuiaga dunia wakiuawa na watu wanaomiliki silaha huko maeneo ya Force Bendera. Katika tarafa la Fizi huko Lubonja, mkutano ilikuwa imeanza mnamo juzi jana. Mkutano huo wa familia ya Kibembe Mbondo walikuwa na malengo ya kusema ya kwamba wao waweze kujiunga na bwana rais mstaafu Kabila Kabange, kwamba walikuwa wanasema ya kwamba wao Kabila Kabange ameweza kuwainua, alisaidia Maimai, pia ameweza kuinua majenero wao mkiwemo Shikatende na wengine kadhalika. Kwa hivyo hawakuweza kuelewana katika mkutano huo. Wamoja walikuwa wakisema ya kwamba wajiunge na huyu bwana Kabila Kabange. Ikumbukwe ya kwamba kujiunga na Kabila na Kabange kwao ni kujiunga na kundi la waasi wa M23 AFC Twirwaneho kwa ujumla, ambapo kundi hizi za Twirwaneho pamoja na M23 wako katika kundi la AFC, lakini hawakuweza kuelewana. Kwa hivyo tutaendelea kufuatilia hayo tujue ni kipi ambapo wanakipanga kwa hatua ingine. Lakini mkutano huo wamoja walisema tujiunge, wengine wakasema la. Kwa hivyo hakuna lolote wametangaza kama tangazo, kwa kuwa mkutano huo umeweza kusambaraka bila kuchukua maamuzi yoyote. Tumalizie habari zetu huku Goma, tukielekea Goma, Kabila Kabange aendelea kuongea na raia hapo mjini Goma. Kumbuke ya kwamba jana ameongea na wamama. Sijui kwa nini siasa hii amekuja akiongea na watu. Alianza kuongea na wanajeshi huko wako kwenye mafunzo huko Rumangabo, baadaye alienda kuona viongozi wa madini na wafanyabiashara wakubwa, wote wamekaa pamoja na wakaongea. Jana alikuwa akiongea na wanawake ama wamama hapo mjini Goma. Kwa leo inatarajiwa kuwa ataweza kupatana na viongozi ama na waandishi wa habari ili waweze kuongea mengi kadhalika. Na Nzangi pia, Nzangi ikumbukwe ya kwamba Nzangi naye anashitakwa kama vile Mutamba anashitakwa, anaendelea kufuatiliwa na sheria ama na mahakama huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kulingana na mashtaka ambayo yanamlenga kuwa ameweza kuiba pesa. Nzangi pia ameweza kufunguliwa mashitaka naye ikidaiwa kuwa ameweza kuiba pesa za serikali. Hapa ndipo tumetamatisha yale ambayo tulikuwa tumekutarajia, tumekuandalia siku ya leo. Kwa hivyo na kuomba usiende mbali. Kaa karibu nasi, tuko hapa sisi kwa ajili yako asubuhi, saa 6 mchana na jioni. Lengo letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu hili la Afrika. Na kukaa nasi ni rahisi sana, ni kujiandikisha kwenye chaneli hii, na ikumbuke ya kwamba kujiandikisha haina malipo, haina gharama, ni bure. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe, unakuwa mwanamemba. Na ukibonyeza button hilo la alama la kengele, hapo utakuwa na uwezo wa kuwa unajipata notification ya kukuambia kwamba kuna habari ambazo zinaripotiwa. Na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante sana.